Tunamshukuru Mungu, tumepata ushindi ambao tulikuwa tuna hamu nao, na nikiwa kama afisa habari wa timu I am very happy kuona tangu nimeingia kwenye timu inafanya vizuri. I hope bosi wangu pia Thabiti Zakaria ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC naye anaenjoy kama ambavyo naenjoy mimi. Lakini kubwa zaidi timu za Mbeya zimeenjoy sana hapa Chamazi. Magoli 9, wote wawili tukiruhusu goli moja, we are happy.
Tuambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Mmekutana na Tanzania Prisons ambao walitoka kujeruhiwa vibaya dhidi ya Simba Sports. Wameingia, tuliona pia mchezo wao ulivyokuwa.
Ukicheza na timu kubwa kama hujajipanga utapigwa tu. Na maneno huwa tunazungumza kabla ya mchezo kwamba tutawapiga, tutawafanya, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Ni maneno ambayo lazima yazungumzwe ili mchezo uwe na hype yake, ifike muda wa mchezo wa kila mtu aenjoy. Lakini kwetu sisi kama Azam FC tuliingia tukiwa tunajua tuliwahi kupoteza kwenye raundi ya kwanza dhidi yao na walikuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo this time around tulitakiwa tuingie tukiwa strong zaidi, tukiwa cautious zaidi, na mpango wetu umelipa, kila mtu amefurahi na tumeupiga mwingi, tumeutwanga kama rais wa nchi, tumeupiga kweli kweli kama Mama Samia leo hapa, na uhakika maafande wanakwenda kulala na buti za jeshi zikiwa zinawaka moto na tope juu.
Mwendelezo wa wachezaji wenu wawili, Prince Dube pamoja na Bruce Sop walifunga mchezo dhidi ya Mbeya City. Leo tena tumewashuhudia wakiingia kambani kila mmoja kwa namna yake.
Na hakika hata wanahabari mnaenjoy kumuona Sopo akicheza, lakini pia mtakuwa mnafurahi kumuona Prince Mpumelelo Dube ambaye ni striker tishio, miongoni mwa strikers tishio hapa nchini. Ameingia pia Idris Ilunga Mbombo. Kwetu sio kuhusu mchezaji mmoja mmoja, ijapokuwa tunawapongeza kwa kile ambacho amekifanya. Zaidi ni kuona namna gani timu yetu ina muunganiko wa kueleweka, wa kucheza kuwa threat zaidi kama timu na kukamilisha malengo ya timu ambayo yamewekwa maazimio kwa ujumla. Tunafurahi kuona mastaa wetu wanaendelea kutengeneza vichwa vya habari, lakini tunafurahi kuiona timu yao ikiwa inacheza vizuri.
Mnazidi kuongeza alama kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wale wanaoongoza ligi wana pointi 53, lakini nyie mnaonekana mna idadi kubwa ya magoli, takriban magoli mawili kama hivi mmepishana. Hii ina ishara gani kwa Azam FC?
Sisi tumeongeza magoli 9 kwenye mechi mbili za mwisho. Tumekuwa na magoli 36, tukipishana na Yanga ambao ni vinara wana magoli 38 ya kufunga. Lakini Simba ndo wana magoli mengi, wamefunga magoli 47. Changamoto ambayo tulikuwa nayo kwenye kutengeneza magoli tumeanza kuishughulikia na tutaendelea kufanya hivyo. Tutaendelea kuifanya timu icheze kwa pamoja, magoli yafungwe ya kutosha. Sasa hivi tunapata comfortable win, mashabiki wetu wanaondoka wakiwa wametunisha vifua. Zaidi ni alama ambazo tunakusanya, hatujali kuhusu idadi ya magoli. Tunataka kwanza kukusanya alama ambazo ni chaguo la kwanza, alafu baadaye ikija kwenye chaguo la pili la magoli ndio panaweza pakawa na mazungumzo tofauti. Kwa hiyo kwenye mechi mbili kama tumeongeza magoli 9 ambayo yanafanya tufikishe magoli 36, inawezekana kwenye mchezo wa tatu tukatengeneza magoli mengine matatu manne. So, tunacheza Singida wanakuja eh? Tunaweza tukatengeneza magoli mengine matatu manne.
Mnawakumbuka
Nawakumbuka sana, sijawasahau.
kule Zanzibar?
Ninawakumbuka sana. Singida tunawakumbuka sana na naomba
Na nyie mnasema kwa itakuwa mechi ya kisasa.
no, sisi hatutaki kuifanya mechi ya kisasa. Tunataka kuifanya kuwa mechi ya mpira wa miguu ya timu mbili ambazo zinajua kandanda. Tunataka tuonyeshane ukubwa wa kila timu. Tunaamini wana timu nzuri, tuna timu nzuri zaidi yao. Tutacheza mechi nzuri. Lakini namwambia Hussein Masanga, afisa habari wa Singida, alicheka sana Mapinduzi. Sijasahau Singida tunawakumbuka timu nzima kwa ujumla, na Hussein nakukumbuka pia. Mlicheza mechi nzuri, so we are coming for you guys.
Liti pagumu Hashim.
We all know kwamba Liti ni pagumu, lakini je, kuna mkate mgumu mbele ya chai?
Bana Kipre na kijiji chake huku na kule huku na kule. Mwisho wa siku huyu hapa.
Kipre Junior ni miongoni mwa wanafunzi wachache ambao pia wamefaulu kwenye somo langu la kulamba watu vyenga.
Uliwafundisha nini?
Uwanjani watu wamefata starehe. Kama si magoli uchezee kanzu, uchezee vikoi vya kutosha na vile ambavyo vinafaa. Amekuwa na performance nzuri sana, amecheza vizuri, amefunga goli zuri solo leo. Kila mtu amefurahi. Sisi binafsi tunaendelea kusherehekea kujua kwamba kwa nini alikuwa akitafutwa na baadhi ya timu kwamba anahitaji kusajiliwa na wao. Na bado yupo sana hapa kwa sababu tulijibu watu mpaka saizi hawajaongea chochote, wameuma tu meno.
Wameuma mengi.
Refa kauma filimbi wanasema.
Hashim, takriban miezi kadhaa Mali Kondoe hatukumshuhudia. Tunafahamu alifunga mechi ya mwisho dhidi ya Young Africans ile mzunguko wa kwanza. Mali dakika 90 hizi hapa. Agrey anasema ni superb performance nzuri.
Na Agrey Morris ni miongoni mwa walinzi hazina timu ya taifa na klabu yetu ya Azam FC. Ni mchezaji mwandamizi, sasa hivi ni kocha mchezaji.
Kuna siku hapa kinaweza kukatibuka ukashangaa ghafla tu amebadilisha jezi yuko uwanjani. Agrey Morris bado ni mchezaji wetu, lakini ni mtu anayesimamia benchi la ufundi vizuri tu. Siku akiona elewi kocha anaingia mwenyewe. Kwa hiyo kama yeye kasema superb fantastic kwa Malikundoe, na yeye ni kocha na yeye ni nafasi ambayo anacheza kama mchezaji, kwa nini nibishane naye? Amecheza vizuri Malikundoe, nafikiri anahitaji kuendelea kuonekana zaidi ili kurejesha fomu yake, kurudisha ubora wake, makali yake, kurudisha hadhi ya kwa nini alisajiliwa na Azam FC. Mtaenjoy, watu mtaenjoy kumuona akizima ngoma.
Nimefanya mahojiano na mchezaji mmoja anatokea Nyasa Big Bullet, lakini sasa hivi anakipiga katika klabu ya Tanzania Prisons. Man of the match wake ni James Akaminko.
Kuna swali juu ya huyo bwana?
Tueleze kuhusu na kiwango chake siku hadi siku. Hashim, pengine majina yanabadilika huko kwako.
Mimi sitaki kuzungumza chochote kuhusu James Akaminko, nitakuwa naukosea mpira adabu, nitakuwa nakosa nidhamu kwa James Akaminko. He was superb today, amestahili kuwa man of the match. No more comment.
No more comment.
Siongezi neno hapo.
Hashim, tumuite Hashim nani?
Anaitwa James Ibwe Akaminko.
James?
Ibwe Akaminko.
Bana, kilichonifurahisha leo hapa namwambia Kipre tuzungumze, hajui. Nitajie wasanii unawapenda, kawataja. Wimbo kaniimbia mapenzi.
Hajamtaja Alikiba kwenye wasanii?
Sidhani, lakini
Kamtaja Alikiba kwenye wasanii? Anaimba sana nyimbo zake. Sasa kwa nini hajamtaja?
ameniimbia mapenzi.
Of course sisi miongoni no, sisi achilia sisi tuna wachezaji ambao wanaweza kupiga vyombo vya muziki.
Kuna vipaji vingine huko ndani.
Kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kuimba. Akaminko ni miongoni mwa watu ambao ni fanatic wa muziki kwenye vyombo pamoja na kuimbaimba. Lakini kwangu mimi binafsi kama klabu tumekuwa na huo utaratibu wa wachezaji wazawa wa hapa nyumbani Tanzania, angalau kuwafundisha fundisha Kiswahili wachezaji wetu, itawasaidia kwenye baadhi ya michezo, labda pengine wapinzani wakipeana maelekezo, lakini kutengeneza mawasiliano bora zaidi ya wao kwa wao na wachezaji wa hapa nyumbani kwa maslahi mapana ya timu. Ni kitu ambacho tumekuwa tukikifanya. Haya mambo mengine tuendelee kuyaacha, wajifunze tu taratibu.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Azam FC na pia uwape neno lao hasa ambao walijitokeza hapa uwanja wa jana. Na ni kawaida.
Tumefurahi uwanja unajaa kwa sababu tulitoa hiyo zawadi kwa mashabiki wetu na tunashukuru wanatuheshimisha. Tunajiandaa, timu tarehe 20 itaondoka hapa kuelekea Singida kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars. Tunakwenda kucheza nao baada ya wao kutufunga kombe la Mapinduzi. Tunaamini itakuwa mechi nzuri. Kwa hiyo kwa mashabiki ambao wataweza kusafiri na sisi tunawakaribisha. Mashabiki wetu wa Singida wajiandae, tunakuja. Hatutachoka mpaka mchezo mpaka ligi imalizike.
Shukran sana Hashim.
Thank you. Wakati wa kujiuliza na kuangalia kwamba
Okay.
Mapenzi ataniua.
ile ya Zanzibar kule
Unangemane.
Another one for Harmonize.
Harmonize.
Atajibu Juma Nature. Zile ni lady lakini
Harmonize.
Harmonize.
tunawaheshimu na timu nzuri. Ni washindani wazuri ligi ambayo.
Yeah, forget.